Inawezekana unapenda lakini kuna tofauti kubwa sana kati ya wanaume na wanawake ambazo tofauti hizo wanawake wengi huwa hawazijui. Karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku tutakuwa tunazungumza, nitakupa nondo mpya kila siku. Cha msingi ni wewe kuungana nami kila siku kwa kubonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele. Karibu sana. Siku ya leo wacha tufungue kurasa tufahamu baadhi ya mambo walionayo wanawake na wanaume ambayo wanawake wengi hawajawahi kuyafahamu na huwa hawayajui. Kiuhalisia katika maisha ya mwanaume na mwanamke, unapomkosea mwanamke ukawa unamwomba msamaha, atakwambia sitaki, sikutaki, ondoka. Anaweza akakubloku na akawa hataki kabisa uweze kumtafuta. Jua kabisa anahitaji sana uweze kumtafuta. Inaweza ikatokea mwanamke kakubloku bila kufahamu na wewe ukamkaushia. Fahamu kwamba mwanamke anahitaji sana uweze kumtafuta. Mwanamke akikubloku, malengo yake na mawazo yake makubwa, anawaza kwamba huyu bwege kama ananipenda atatafuta namba nyingine ili ajaribu kuongea na mimi. Anahitaji utafute rafiki zake wa karibu na watu wake wa karibu, uzungumze nao ili waweze kuongea naye na muweze kupatana tena. Ufanye kila namna ili umwombe msamaha kupitia rafiki zake, jamaa zake ama ndugu wa karibu. Kama ukikaa kimya kwa kuwa kakubloku, basi mwanamke anaumia sana na ndiyo unaharibu kabisa bila kufahamu. Lakini kwa upande wa pili, kwa upande wa wanaume, endapo kuwa umemkosea mwanaume akakwambia anahitaji muda, akakwambia usimtafute, ama akakubloku, akawa hataki kujibu meseji zako wala hataki chochote kuhusu wewe. Ukilogwa ukazidi kumtafuta, ukatafuta namba nyingine, ukatafuta rafiki zake, ukawaambia matatizo yenu ili waweze kukusaidia, ukatafuta ndugu zake wa karibu ili waongee naye, ukatuma meseji milioni 1 na zaidi kuomba msamaha, basi jua kuwa ndio unaharibu kabisa. Ndio unamuonesha kuwa huna thamani na huyo mwanaume atakuacha kabisa na kamwe hawezi kukurudia. Unapomkosea mwanaume, fanya juhudi za kumwomba msamaha, mtafute yeye kama yeye. Akikwambia mpe muda, basi mpe muda kweli na wala usimsumbue. Acha kuhangaika na ndugu zake, marafiki zake na watu wengine wa karibu yake. Mpe muda, labda hata kwa wiki moja hivi. Sasa angalia kama atakutafuta au la. Ukishampa muda kidogo, kichwa chake kikatulia, basi mtafute tena. Jaribu sana kufanya jitihada za kumtafuta uonane naye, mtumie hata message, lakini sio za kumwomba msamaha, bali uwe kama unamkumbuka tu unamsabai. Fanya juhudi za kumtafuta wewe kama wewe, kujaribu kuwasiliana naye na kujuliana hali naye kwa meseji ambazo si za kulalamika sana au kuomba msamaha kila saa. Akizidi kukwambia umpe muda na hataki kukusikia tena, sawa, mpe muda, kaa kimya tena kwa muda hata wa wiki moja hivi. Mpe nafasi, kama anakupenda atarudi. Kama alishakuchoka basi jua kuwa ndio mwisho wa penzi lenu, na kulazimisha kusamehewa hakuleti msamaha wala hakuleti maana yoyote katika maisha na hisia za mapenzi kwa watu wanaopendana. Anyway, katika hizo ni moja kati ya siri za kipekee za mwanaume na mwanamke ambao inawezekana wanapendana, walikuwa katika ishara kubwa sana za kuweza kuyafikia mafanikio yao pamoja, ama kuweza kuishi katika ndoto ama future ya pamoja, ikatokea mikwaruzano ya hapa na pale. Na hizi ni baadhi tu ya njia ambazo mwanaume ama mwanamke unaweza ukazitumia, lakini kamwe usitumie kitu ambacho nimeweza kukwambia hapo juu: kumtafuta mwanaume kupitia ndugu zake, kumkaraisha, kumtafuta mara kwa mara, kumtafuta mwanaume kupitia rafiki zake, kumwongelea mwanaume kwa ukali pale ambapo unakosea na mengine mengi sana. Anyway, karibu sana, hii inaitwa Bongo Star Media. Kila siku tutakuwa tuna moja kati ya kipengele ambacho inawezekana kitayafanya maisha yenu ya mapenzi yawe poa sana. Mimi rafiki yako ambaye naitwa Bongo Star, kuwa nami karibu na kufahamu mambo mengi ambayo nitakuwa karibu na wewe kila siku. Tizama chini ya video hii, kuna sehemu imeandikwa subscribe, ibonyeze, kisha bonyeza alama ya kengele. Mimi nakupenda sana, naamini katika muda wako. Asante sana. I love you.